Kokile chepkisas kobal biik.
Oamune ongikatkei kole, ongikatkei kole. Asante.
Kongoi kityo ale kongoi Stano tuguk tugul cheko.
Asante sana. Amu.
Watu wanasikia vibaya, huyu anaenda kusucceed. Kwanza kiongozi ambaye ametoka uongozi juzi ako na hasira sana, kila saa anasema oh, vijana vijana, sijui si mama mtoa uongozi mbaya. Huyu kiongozi ambaye ametoka juzi, ninajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ulikuwa upendi William, lakini bwana, kumbuka uzuri yake, siku moja alikusaidia bwana, na umemaliza yako 10, alikusaidia na umemaliza yako 10 bwana. Kitu inaitwa retirement ni kupumzika nyumbani. Najua upendi yeye, lakini vumilia, yeye ndio rais, hakuna kitu utafanya, vumilia tu.
Sisi tunataka kukaa kama Wakenya. Wale waliongoza, waliongoza vile waliongoza. Yule anaongoza kwa sasa aweze kupewa heshima ya kisasa ili aweze kuongoza vizuri.
Shida yake ni nini? Ati anakuja sasa kukosoa rais mwenye hata ajui alipata hiyo kiti kivipi. So tunataka kuomba na kuna vitu mingi sana Uhuru walifanya na hiyo serikali yake kwa kina Matiang'i. Ni venye tu sisi hatutaki kufuata yaliyopita. Please do not destabilize this country. Allow the president to run the country. 2027 leta candidate yako akuja afanye maneno yake. Akiwezana na sisi sawa, asipowezana na sisi wacha nchi ikuwe na amani and stop inciting the youths. Wacha kuincite the youths.
Nataka nikusihi President Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya uchochezi kwa vijana. Vijana siku hizi ni watu ambao wako na akili na watu ambao wamesoma. Nataka niombe kwa unyenyekevu ya kwamba tukomeshe uchochezi katika serikali ya William Samoei Ruto. Kwa wakati huu yule naibu wako aliyekuwa naibu yako William Samoei Ruto, yeye ndiye anashika steering ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Tumpe tu nafasi hii 10 years afanye kazi ili apeleke taifa letu la Kenya mbele.